MCA wa West Kabras.
Elsewhere, Kirinyaga Governor Anne Waiguru says that the United Democratic Alliance has regained ground in Mount Kenya region as some of the leaders who had decamped retreat back. Waiguru adds that the ongoing effort to consolidate party's grassroots support is bearing fruit. Speaking when she hosted the party's polling stations leaders for a luncheon at her residence in Kirinyaga, Waiguru claimed that the region has no leaning for the opposition and vowed to ensure the residents speak in one voice. During the event, members of the county assembly, among them some who were lukewarm towards the party, publicly declared their support for the party and President William Ruto's second term bid.
We shall be having.
Upande huu, hii ni serikali yetu, nyinyi ndio mliiweka ndani ya serikali. Haingekuweko isipokuwa ni nyinyi. Tutoke tuachie wengine. Alafu nikimalizia, President Ruto anaomba miaka ingine ngapi? Huyu anatuambia tuachane na hiyo 5, twende tuanze tena huko 0, atuanze kuhesabu 10. Mtakubali kweli? Sisi hata sisi tunataka kujipanga kule mbele. Sisi tunataka kujipanga kama watu wa Mount Kenya. Tu negotiate na President Ruto. Na tuwezi negotiate kama hatujaweka kura zetu mahali pamoja. Ile siku ingine tulinegotiate ndio tulipata hizo viti tuko nazo. Ndio unaona ile maendeleo unaiona huku Kirinyaga. Hakuna sub county haina housing. Barabara zetu zinatengenezwa.
Now, Energy and the Petroleum Cabinet